Spika, mimi kama Nuru Okanga, hii bunge imesimamia ukweli na mimi niko mmoja wao. Nataka nikosoe viongozi wetu wa Linda Mwananchi. Mtu kama Pauline Njoroge na Gen Z Mbadi wanangojeanga rally ndio wakuje kwa rally. Sisi hii bunge, mimi Nuru Okanga, Kawala, Kennedy Songa Songa, Wanjala, Oria Tibim, tunashinda tukisukuma mambo ya Linda Mwananchi. Tukienda hizo rally, Mr. Speaker, tunakuanga na ugumu sana. Wale wadozo wako kwa MTX. Mimi nimetoka hapa nimeenda Western, itabidi nichukue pikipiki nitembee na pikipiki. Nao wako na TX. Tear gas ikirushwa wanavunika vioo wanaenda. Mimi pikipiki yangu tear gas inanichoma. Spika, mimi kama Nuru Okanga nataka nikosoe direct hii point iende, kwa sababu nilisimama hapa nikaambia Edwin Sifuna, kama umefukuzwa kwa ODM toka uende. Unaenda kotini kufanya nini? Hata uende kotini utaenda. Sasa alienda. Nataka niambie Sifuna, Sifuna lazima aheshimu viongozi wa Western. Huwezi kuwa Western, wewe umeenda Western rally, umekuja na Gen Z Mbadi, umewaja kutambulisha viongozi wa Western, unatambulisha Gen Z Mbadi na Pauline Njoroge. Wale watu ni watu wa Mount Kenya. Ikifika saa ya lugha, Nuru Okanga ni anaongelesha Waluya mambo ya lugha. Pauline Njoroge arudi Mount Kenya. Na hiyo ndio watu wote hawataki kusikia ukweli. Nataka niambie Sifuna, hata kama mimi sina pesa, mimi Nuru Okanga public demand nilidemand nikaongea pale Bungoma. Kama Raila mwenyewe alikuwa ananiita, ananipea nafasi, mimi naongea. Hata kama mimi ni sifunated, lazima kiongozi akikosa tumwambie makosa yake. Watu wetu, viongozi wetu walinda mwananchi. Sisi watu wanatuonanga kwa hiyo mikutano, wanaanza kusema well, watu wa Linda Mwananchi wanatumia watu pesa wanaenda. Sisi hatutumii pesa nao viongozi. Saa zingine marafiki wetu kutoka diaspora ndio wanatutumia pesa, wanatuona kwa mikutano, lakini tukifika pale inafaa wajue bunge la mwananchi Jacaranda imeingia pale kwa mpigo na si mchezo. Na hii movement tulianzia hapa kwa bunge. Wakati tulienda Busia, karibu mimi niuliwe, ilikuwa mimi, Kennedy Songa Songa na Kawali. Tuliponea. Magunzi wa jobless walikuwa wamewekwa town, wale walikuja na MTX kama tumeshaunda mkutano. Mr. Speaker, nataka niambie Sifuna, na mimi namwambianga kwa sababu yeye hii neema imeshuka juu yake. Usilete ujeuri sana, na usiweke masangwenya hapo, na usiweke makateli. Jina yako makateli itafanya ishe. Siasa Sifuna hawezi piga peke yake. Lazima mimi niambie Waluya pale nyumbani, huyu ni mtoto wetu. Penye Wakikuyu anasemanga leo modo wa nyumba, modo wa nyumba. Na sisi Waluya tuseme omwana wefu kechere kumusupport, kukendene naye, kuchene naye, kuche mpaka kuitepe. Sasa Sifuna lazima uappreciate hii bunge venye Raila Odinga alikuwa ana appreciate hii bunge. Hii bunge Raila Odinga amekufa kama ameipea heshima. So Sifuna, siku ingine ukienda Western, wakina Pauline Njoroge wakuwe nyuma. Kutafuta marafiki sio mbaya, watambulishwe huko nyuma. Ukishatambulisha viongozi wa Western, and Mr. Speaker, ni uchungu sana. Wamekuwa pale Bungoma, wameshagawana viti. Ati Tim Wanyonyi aende governor. Yule alikuwa governor, nani huyu anaitwa Wangamati aende senator. Mnagawana nyama na mjaua ng'ombe. Bado ng'ombe tujaangusha chini, wameanza kugawana. Nataka niambie Sifuna, watu wasikumesi Na ukikubali kuingia kwa hiyo box, wananchi tena watakutoka. Wacha wananchi wachague mtu wao mwenye wanataka. Mr. Speaker, ni aibu. Mimi Saturday nilishinda Bungoma na incoming pia anataka governor Zakaria. Tukifanya mobilization without 10 bob, gari ilikuwa inaenda, wanasema Nuru Okanga ako njiani anakuja, watu wanatoka kama siafu, wanakuja kuona hii mandevu, na tuka make sure tumejaza ground without 10 bob. Tulizunguka Bungoma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 jioni. So ninaomba Mr. Sifuna, kalisha viongozi wale wa Western na George Natembeya, ukuwe kiongozi mdogo, ukuwe mkubwa, kwa sababu Sifuna hakuzaliwa kama yeye ni Sifuna hivyo. Ni jina imebuildiwa na Wakenya. Mimi Nuru Okanga sikuwa Nuru Okanga, ni jina yangu imebuildiwa na Wakenya. So Mr. Sifuna, na mimi Mr. Speaker sina aibu ya kusema. One minute. Speaker, sina aibu ya kusema Sifuna alikuwa citizen na Yvonne Okwara. Okwara akamuuliza, utakuwa kwa ballot? Sifuna akasema yeye bado hajui kama atakuwa kwa ballot. So mimi kama Nuru Okanga, Sifuna ni mtoto yetu, but hajaniambia anataka president. So nikisema Matiang'i for president, usiseme nimeruka, kwa sababu Sifuna hajaniambia anataka president.
Hao ndio wanatuconfuse.
Nikisema Orengo president, kwa sababu Orengo alisema Mombasa, ukimwacha na Ruto wawili anapeleka Ruto nyumba. So mimi nikisema Matiang'i for president, makosa yangu iko wapi? Na nikisema Orengo for president, makosa yangu iko wapi? Sifuna ni time atoke nje aambie Wakenya anataka nini. Finally, Mr. Speaker, tarehe 12 nitakuwa pale nyumbani, niko na mchango. Hii naongelesha watu wangu online. Niko na mchango tarehe 12 mwezi wa 9. Nataka kununua sufuria ya kupika chakula pale nyumbani. Hey, Mr. Speaker, unajua nyinyi mtacheka. Nyinyi mtacheka. But siasa ukiingia kama pale Western, kama pale Ushago, watu wakikuja asubuhi lazima wakunywe chai. Lazima wapate chai imeiva na kideri. Na hiyo sufuria sio sufuria ndogo ya kupika ugali. Ile ni sufuria inataka sufuria kubwa, inatoka 12,000 kwenda juu. Nataka sufuria 4. 12,000 times 4. Hiyo ni 48,000. So mimi naomba masapota wangu mnisupport tarehe 12 kwa sababu hii safari sasa nimeanza rasmi. So mwenye anadharau hiyo agenda, wewe ni mjinga kama matako ya mbuzi.